Na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Warokole wanamuomba Mungu vitu ambavyo watazidishiwa, wanashughulika kutumia nguvu na vitu ambavyo watazidishiwa. Mungu amesema tutafute kwanza ufalme wake, tutafute kuupata huu ufalme ambao wakati mwingine hatujajua siri uko wapi. Tunachohitaji ni kujua siri ya ufalme wa Mungu mahali ulipofichwa. Na mara nyingine anasema ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Kwani tusivumbue ufalme ulipo? Kwani tusitafute kuukamata ufalme? Kwa sababu karibu vyote, na nashukuru Mungu nilikuwa nasoma leo kitabu cha sadaka katika nafikiri ni mada ya 10, sura ya 10. Anasema, je, fundisho la kwanza kwa mwongofu mpya ni kutoa sadaka? Sasa kwenye ile fundisho ndipo kuna maelezo pia yako pale ndani. Anazungumza, anasema kwamba cha kwanza anachotakiwa kufundishwa muongofu mpya ni kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, kwa sababu ukishaupata ufalme, vitu vyote viko ndani ya ufalme. Vitu vyote ambavyo warokole wanahangaika navyo viko ndani ya ufalme. Kwa hiyo wamejikuta wakiomba vitu ambavyo haviwasogezi karibu na ufalme wa Mungu, vinawatoa karibu na ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunachohitaji sisi ni kuupata ufalme. Maombi yetu, dua zetu sio kuupata ufalme wa Mungu, kwa sababu hivi vingine tutazidishiwa. Hivi vingine hata Paulo alishavihesabu ni mavi, aliviona havina faida. Alishaona watu wengi wanavyo vimeshindwa kuwasaidia, na kwa sababu hiyo alichojua kinachohitajika ni kutafuta uzuri wa Kristo. Kwisha. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mstari wa 10, katika hiyo Wafilipi 3, katika Wafilipi 3 mstari wa 10 anasema ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nimjue yeye na uweza. Mpendwa, anatafuta kitu ambacho ni juu ya vitu vyote. Anautafuta uweza uliomfufua, uweza uliomtoa kutoka kule kuzimu. Sisi walokole tunatafuta kuwa na pesa nyingi, kuwa na pesa nyingi. Sema ni mwaka wangu, sema ni mwaka wangu, sema nitajazwa mapesa, sema nitakuwa na gari nyingine. Hapana mpendwa, sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo. Sisi tuombe maombi haya ya kutafuta uzuri wake, ya kutafuta ule uweza ulio, kwamba ni maombi yanayotafuta kwamba Mungu, mimi sifikirii kuwa na gari, lakini nafikiria ule uweza uliokufufua, ule uweza uliokufufua ndio ninaotaka, kwa sababu ule uweza ninaamini ndio uweza ambao ulimfanya Elia alikimbia akaishinda gari. Ni uweza ambao ulimfanya Elia alikuwa na spidi kuliko gari. Ninaamini huo uweza huo ndio uweza uliofanya Elia alishusha moto. Ninautaka huo, ninautaka huo. Ninaamini huo ndio uweza ambao ulimfanya Filipo alisafiri kwa kuhamishwa kutoka pale alipombatiza towashi mpaka Azoto. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, sisi tunaomba vitu dhaifu sana vilivyo kwenye uwezo wa wanadamu, vilivyo kwenye uwezo wa wanadamu, vilivyo kwenye uwezo wa akili za watu, ndio vitu ambavyo tunamuomba Mungu. Mungu hashughuliki na hivyo. Yeye anasema upumbavu, yani upumbavu wa Mungu unapoanzia kufanya kazi ni kwenye hekima ya wanadamu umeshindwa. Hekima ya wanadamu imefika mwisho. Kipimo cha mambo tunayohitaji kumwomba Mungu ni mambo ambayo wanadamu wameshindwa. Mpendwa, hata wakati mwingine kumwomba Mungu kwamba Mungu naomba nisaidie biashara yangu iwe inaenda vizuri ni maombi dhaifu sana. Ni maombi dhaifu sana, dhaifu sana. Kwa sababu yuko Isaac biashara yake inaenda vizuri. Ilikuwa nikamuuliza Isaac, unafanyaje fanyaje mpaka umefanikiwa kwenye biashara? Lakini sio maombi ya kumwomba Mungu. Yapo kwenye uwezo wa wanadamu. Yapo kwenye uwezo wa wanadamu. Mpendwa, kwani tunatafuta kushangaza kwa kuuza sana? Kwamba ni mwaka ambao tutashangaza. Tutashangaza kwa kuuza sana biashara? Hapana, wapagani wako wanauza. Wako wanauza. Hapana, sisi kuna vitu tunatafuta. Kuna vitu tunatafuta kwenye maombi ambavyo viko juu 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 ya fahamu za wanadamu, juu ya fahamu za wanadamu, juu ya hekima ya wanadamu, ambapo unaona Yesu anachokifanya, wataka kuona? Ndio. Anakoroga tope chini. Baada ya kulikoroga tope, anapaka kwenye kope za macho, na hatimaye anamwambia nenda kanawe kwenye birika kule, nenda kanawe. Baada ya hapo mtu yule anaona. Tunasema pale sasa ndio Mungu sasa upumbavu wake unaanza kufanya kazi. Sisi kwanza hata tunapotaka Mungu aanzie kufanya kazi ni kwenye maajabu. Yaani kwenye maajabu tukute tu umesema upokee uwezo wa kuona, watu wameanza kuona, ila we mwenyewe nyumbani kwako mahindi hamna, mchele hamna, ila unataka uwezo? Hapana, sio maombi hayo tunayohitaji kuomba, sio maombi hayo, sio maombi hayo, sio maombi hayo, sio maombi hayo. Bwana Yesu asifiwe. Udhaifu kwa asilimia kubwa, udhaifu kwa asilimia kubwa ambao walokole wanaonekana nao ni udhaifu uliotoka kwenye maombi. Kwa sababu kwanza, yani kabisa unajiaminisha kwamba Jehova tenda, tenda Bwana tenda, na ukitoka ni Bwana atatenda. Kwa mfano yule mzee wetu alitoa ushuhuda kwamba yeye Mungu huwa anamuomba pesa na Mungu anampatia pesa, na akishaomba Mungu ampatie pesa, basi baada ya kuomba tu yeye ni kuendelea kushukuru tu, Mungu asante, Yesu asante, Yesu asante, na kushukuru Bwana. Sasa yeye ni askofu, kuna watu wanatuma fungu la 10 kwake, sawa? Kuna watu wanatuma fungu la 10. Sasa kaombe na wewe hayo maombi, kaseme asante, nashukuru, uone kama zitakuja. Na ndio maana ni vigumu sana, ni vigumu sana kumkuta mlokole tajiri, ni vigumu sana, vigumu sana mpendo, kumkuta mlokole tajiri, vigumu sana, kwa sababu akili zetu zimefyatuka, zimefyatuka yani kwamba sisi ukiangalia staili za kuomba, ni za kuomba Mungu atatenda, Mungu atatenda. Na hata kama unafanya kazi, basi utakuta matumizi yake pia ni mabaya, kwa sababu si Mungu analeta, Mungu analeta, Mungu analeta, ataleta na vingine. Haleluya, haleluya. Tunahitaji kumtafuta Mungu, kutafuta uzuri wa Kristo na ule uwezo uliomfufua, uwezo uliomtoa kaburini. Tunahitaji ule, tunahitaji ule uwezo, ule uwezo ndio tunaohitaji, ambapo katika Petro wa pili, sura ya kwanza, Petro wa pili sura ya kwanza mstari nianzie wa pili, nianzie mstari wa pili, anasema neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipatavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washiriki wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Petro anasema sisi tu washiriki wa tabia ya uungu. Mpendwa, ni zawadi kubwa sana ambayo sisi tumeshindwa kuijua, kwamba sisi tumepewa kushiriki tabia za Mungu. Yaani Mungu ana tabia zipi? Tabia zipi alizonazo Mungu? Sisi tumepewa kushiriki. Lakini bahati mbaya, kwa sababu hatujui kwamba tumepewa kushiriki uweza na tabia za uungu, basi tunamuomba Mungu vitu ambavyo Mungu alishaachilia sisi tu tuna uwezo wa kuvifanya na kuvipata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpendwa, Mungu ametupa kushiriki tabia za uungu. Maana yake ni hii: Mungu ametupa uwezo wa kuponya. Ndio maana anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata. Ametupa kushiriki, mtaweka mikono juu nao watapata.
Ametupa kushiriki tabia ya uungu kwamba mna uwezo wa kuponya watu. Haleluya. Mna uwezo wa kuwasaidia watu kwenye mazingira. Yaani kwamba kuna mtu moyo haujatulia. Kwamba sisi tuwe ni watu ambao tutakuwa tuna uwezo wa kutuliza mioyo yao na kuambia hivi ndivyo Mungu ambavyo huwa anafanya. Tumepewa kushiriki tabia za uungu kwamba kuna mpendwa, ile unasema sijui Mungu na nataka gari. Hapana. Zilikuwa ziwe ni tabia za kwamba Mungu, nafikiri ule uweza ulioweka ndani yangu naomba unipe kwenda kutenda kazi sawa sawa na wewe unavyotenda kazi, najua nitapata pesa naenda kuchukua gari. Lakini vinginevyo tutakuwa ni matapeli. Tutakuwa ni matapeli wa kutaka magari ambayo hatujafanyia kazi. Ni matapeli. Ni matapeli. Mimi nahisi ni sawa na alivyosema, asiyefanya kazi asile. Sasa wewe kama hujafanya kazi, njoo uombe humu ndani. Omba, omba, omba kama utashiba. Omba. Omba sana, omba sana, ukimaliza maombi huo umeshiba. Omba. Hakuna uwezekano huo. Hakuna uwezekano huo. Hakuna uwezekano. Kwa hiyo kumbe sisi maombi yetu ni ya kizezeta. Kama hakuna uwezekano wa kuomba ushibe, hakuna uwezekano wa kuomba upate gari, hakuna uwezekano wa kuomba upate pesa. Lazima ukafanye kazi ndio upate gari, lazima ukafanye kazi ndio upate pesa. Ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, kuomba vibaya kumefanya walokole hatua ni watu tuliochoka choka, yani tuwe watu ambao yani kama unakuta hata duniani inaonekana ni tabaka la pili, yani daraja la pili la watu wanaoishi duniani. Kwamba daraja la kwanza basi ni la waovu. Daraja la kwanza ni la waovu ambao wanaonekana wanaenjoy dunia. Daraja la pili la wanaoishi duniani basi ni la walokole kwa namna walivyochoka choka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpendwa, nahisi huenda ndio maana hata watu kutufuata inakuwa vigumu sana. Watu kuambatana na imani imekuwa ni vigumu sana. Tukitoka hapa tukaenda barabarani pale, tukawaite watu kwamba tunataka kuhubiri nje, ni vigumu sana. Lakini ndio ile pastor kaongea juzi, Diamond akishuka tu hajaongea kitu watu watafika. Wanachoangalia, kuna vitu anaendesha huyu mtu, kuna vitu anasukuma, tu gari anato, pesa anazo, anaweza kuingia hoteli yoyote akalala. Lakini mlokole kuingia kwenye hoteli ya kitalii, hoteli ya kifahari, kwamba naweza nikaingia leo nikaagiza chakula nikala hapa, ni vigumu. Yani hapo anakuambia tu, ni maisha ya anasa. Hapana, sio anasa mpendwa, sio anasa, ni kukosa na kushindwa. Hivi vitu havijaanza leo, havijaanza leo. Havijaanza leo. Sikia, Yesu anapozaliwa wanasema walikosa nyumba gani? Pa kumlaza, kwa sababu nyumba za wageni zilikuwa zimefanya nini? Hazijaanza leo, hoteli zimeanza zamani. Hoteli zimeanza zamani. Lakini Yesu yeye ilikosekana, sio alikuwa hana uwezo. Ilikosekana. Maana yake ingepatikana, ingeingia mle ndani anapozaliwa. Mpendwa, yule Msamaria siku alipotenda wema alimpeleka wapi yule mtu? Alimpeleka kwenye nyumba ya wageni. Kuna vingine tumeshindwa na tunasema anasa, ni kwa sababu uwezo hatuna. Tufanye kazi, tufanye kazi. Yaani maombi tunayoomba yatujulishe vya kwenda kufanya, na baada ya kuvifanya tujue kwamba tumefanya sawa sawa, hatujafanya sawa sawa. Yaani maombi tunayoomba yawe ni ya kutujulisha cha kwenda kufanya, na baada ya kwenda kukifanya tukija kuomba tena iwe ni kushukuru ama kutaka kuuliza nimefanya sawa sawa au sijafanya sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, sio anasa. Sio anasa.